Haya, tunapoelekea katika hatua ya kuweza kumaliza maliza, msikilizaji, kwenye kipindi cha Good Morning Africa, sehemu hii ni sehemu ambayo namna hiyo ni ya mwisho kabisa, sehemu ya chuma unoa chuma, sehemu ambayo namna hiyo tunatamatisha mkumbo huu katika siku ya leo ya 6 ya Januari 2025, ambapo kwenye chuma unoa chuma siku ya leo kwenye tafiti kwamba kuna mambo manne ambayo Mungu anaweza kuyatumia kwa maisha ya wanadamu, kwamba kuna mkombozi wa familia. Mkombozi wa familia kila wakati ambapo ameletwa kwenye kusudi hilo, alikishalifanya kusudi hilo, basi inakuwa mbele za Mungu amekamilisha kile kitu ambacho aliitiwa kuweza kukifanya. Mkombozi wa familia, kitu cha kwanza anaweza kuwa kupitia elimu ama ujuzi, anaweza kuwa ni kupitia kipaji chake, anaweza kuwa kupitia cheo, nafasi. Ni mkombozi wa familia, anaweza kuwa ni kupitia kipaji chake ninavyosema kwamba inaweza kuwa ni kupitia elimu ama ujuzi, inaweza kuwa ni kupitia biashara. Kuna mtu ambaye biashara, anapoanza biashara inakuwa, alianza na duka ndogo tu, baadaye inakuwa ni duka la jumla ama supermarket, kwa njia wholesale, duka la jumla. Anakuwa ni mtu ambaye namna hiyo alianza kwa udogo tu, alikuwa na mjasiriamali wa kila njia ama entrepreneur kwa njia moja ama mkulima kwenye anga ile. Sasa huyu ukulima wake unakuwa na tija, basi anakuwa ni mkombozi wa familia. Mkombozi wa familia anakuja katika nafasi hizo ambazo nimekutajia, nafasi nne ambazo namna anakuja. Sasa siku ya leo basi ningependa tuangalie huyu mtu wa tatu ambaye anamzungumzia ni kwamba cheo na nafasi. Kuna watu ambao wamesimama katika vyeo tofauti, na natoa mfano kwamba Yusufu alikuwa ni kiongozi kwenye nchi ya Misri, alipanda ngazi na akawa waziri mkuu. Wakati ambapo ilifika mahali aliweza kukomboa taifa ama jamii yake kutokana na baa la njaa iliyokuwa linawasukuma katika eneo la Israel, na wakajipata katika hatua ile kwamba alikuwa ametengewa kwamba ni mkombozi wa familia. Na mkombozi wa familia kila wakati hawezi akajali maslahi yake mwenyewe, anajali na maslahi ya watu wengine. Mungu anavyokuwa amemsuka huyu mkombozi wa familia, anakuja na makusudi katika jamii. Cheo ambacho anaweza kuwa yuko nacho, anaona kwamba hiki cheo, anapopata kile cheo lazima ataweza kuwashirikisha na wanajamii yake kwa njia moja ama nyingine, ili aweze kuwaondoa katika level fulani kuelekea kwenye level fulani. Ana ule mzigo, sio kitu ambacho anasema kwamba yeye amejibana tu katika eneo lake, anasema I don't care about what they are going through, I am not part of them, I don't care, kila mtu apambane na hali yake. Hapa ndio utakuwa na familia, anatokea mtu ambaye ana cheo, labda utapata kwenye kisiasa, kwenye taasisi, kwenye kampuni fulani na masuala kama yale. Huyu mkombozi wa familia anapojitokeza kuweza kukukua, atakumbuka kwamba na alikotoka, anakumbuka kwamba nilikotoka kuna kaa namna gani, kuna kitu ambacho naweza kubadilisha. Iwapo hata mzazi alikuwa ameweza kujenga, yeye atasema mimi nitapaka rangi, yani atabadilisha. Kuna kitu ambacho atakifanya kwenye eneo lile ambalo kama mzazi alikuwa labda hana gari, basi anasema bana, kwa sababu nimefika eneo hii, siwezi kutamani nikaona mzazi anatembea miguu wakati ambapo nina magari matano masita na kwenye parking yangu. Anasema kwamba lazima, na hata anamwandikia na dereva. Yani huyu mkombozi wa familia ana mzigo ambao lazima ataweza kuubeba katika hatua hiyo, kwamba au wakati mwingine anagombea nafasi fulani ya kisiasa. Usishangae ukipata wanasiasa kwamba ndani ya ofisi zao kuna ndugu wa ndugu ama kaka wa kaka, kaka wa kaka, mtoto wa mtoto wa na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa sababu gani? Yani ana ule mzigo wa kuwa mkombozi wa familia, na sio kila mtu ana huu mzigo wa kuwa mkombozi wa familia. Kuna wale ambao ndio wameinuliwa, lakini alipoinuliwa ni yeye, mke wake na watoto, na akajibana na mambo mengine, akasema akazika kwenye kaburi la sahau. Kuna watu ambao namna hiyo wamepatiwa mzigo hata katika uchache wao, unapata kwamba hata hela zake hazifiki hata dola za Kimarekani, labda dola 1 ama 2, lakini atabaki anasema kwamba kwa sababu ule mzigo wa familia, wa ukombozi wa familia uko mabegani mwake. Ndio nasikia wanasema kwa kila wakati kuna mtu ameitwa kwa kusudi fulani, na anapotimiza lile kusudi, aliye juu, aliyemuumba, anabaki anajua kwamba hakika si kuenda hasara katika kumtengeneza na kumweka katika dunia. Kwa sababu gani? Ameguza nyoyo za watu, amelete impact fulani kwenye society na katika mazingira ambayo anaishi. Mkombozi wa familia kila wakati ataweza kuwakumbuka na wanaomzunguka, na hii inakuwa ni wakati ambapo namna hiyo ukajiuliza, iwapo wewe ni kiongozi kwenye jamii yako, kwenye eneo lako, wakati ambapo wewe ni kiongozi, uongozi wako ni watu wangapi wameweza kuuhisi kwamba unaweza kuufanya? Ama tu wakati ambapo ulienda wewe MCA ukapanda ukafika pale kwenye taasisi, wewe ni mkurugenzi kwenye kampuni fulani, people they will never feel the impact pale chini ya kwamba hakika Kuna mwanajeshi ambaye alitoka kwenye eneo hili na tuna wanajeshi, huyu ndiye alikuwa muasisi, na sasa hivi tuna wanajeshi 200 kwenye eneo hili, ama tuna wanajeshi wa 500 kwenye eneo hili, ama tuna wanajeshi 1,000 na tulikuwa na mmoja tu, ama wakati ambapo ulienda hadi unarudi kaburini, hamna kwenye eneo lako mwanajeshi, hakuna kwenye eneo lako, hakuna impact. Na hiyo ndio chuma unaowachuma asubuhi ya leo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio Fortune Africa. Naitwa Cantona Joseph. Kwaheri.